Yogera ne Mukama.
Ndani ya kuzungumza na Mungu ndio utaelewa kama wewe uko nani, ndio utaelewa kama unafungiwa wapi.
Mu kwogera ne Mukama ojja kutegeera gw'ani, ojja kutegeera we wasibibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kamata kitabu cha Jean 4 1 mpaka 22.
Nga tusoma mu Yokaana, Yokaana 3.
Alipojua Wafarisayo wamesikia ya kama Yesu anafanya na kubatiza wanafunzi wengi kuliko Yohane, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, lakini wanafunzi wake.
Olwo Mukama bwe yategeera Abafalisaayo bawulidde nti Yesu ate akola n'abatiza ababatiza okusinga, naye Yesu yennyini teyabatiza, n'aleka n'agenda e Ggaliraaya.
Akaacha Yudea akakwenda zake tena katika Galilaya. Imempasa apite katikati ya Samaria.
Kimuteekerateekwa okuyita mu Samaliya.
Basi akafika mji wa Samaria ulioitwa Sukari, karibu na shamba ambalo Yakobo alimpa mwana wake Yosefu.
N'atuuka mu kibuga kya Samaliya ekyayitibwa Sukali, kumpi n'ennimiro Yakobo gye yawa omwana we Yosefu.
Na palikuwa kule kisima cha Yakobo.
Olwo we baali oluzzi lwa Yakobo.
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, alikaa hivi kwa kisima.
Olwo Yesu olw'okuba yali akooye ku lugendo lwe, yafuna w'atuula kumpi n'oluzzi.
Ilikuwa karibu na saa 6 asubuhi.
Zaalinga ssaawa 6.
Wa zawadi ya Mungu.
Mwalitegedde ekirabo kya Katonda, n'oyo akusaba mpa amazzi nnywe, wandimusabye ate nze ne nkuwa amazzi ag'obulamu.
Naye ni nani ambaye anakuomba unipe maji ya kunywa? Ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima kinakwenda chini sana.
Omukyala n'amuddamu, Mukama, tolina kintu kyonna eky'okusenesa amazzi, ate oluzzi nga luwanvu,
Basi umepata wapi maji haya yaliyo hai?
oyinza kuggyawa amazzi g'obulamu?
Wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupa sisi kisima hiki, naye mwenyewe alikunywa maji yake na watoto wake na nyama zake?
Olwo luzzi olwatuweebwa kitaffe Yakobo, naye yanywanga ku mazzi gaakyo n'abaana be n'ebisolo bye byonna.
Yesu akajibu akamwambia, kila mtu anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini yeye yeyote anayekunywa maji yale ambayo ninampa mimi hataona kiu hata milele, lakini maji ambayo ninampa yatakuwa ndani yake kisima cha maji yanayochemuka hata uzima wa milele.
Yesu n'amuddamu n'agamba nti, omuntu anaanywa amazzi ago tagenda kufuna nnyonta nate, naye oyo yenna anaanywa amazzi ago nze ge mmuwadde tagenda kuddamu kufuna nnyonta emirembe gyonna, naye amazzi ge nkuwa gagenda kubeeramu ensibuko ey'ago amazzi agatokota n'obulamu obw'emirembe.
Mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu,
Omukyala n'amugamba, Mukama, mpa amazzi ago nneme kufuna nnyonta nate,
nisihitaji kuja tena hapa kuteka.
nneme kujjanga wano kusena mazzi.
Yesu akamwambia, kwenda kuita mume wako urudi naye hapa.
Yesu n'amuddamu, genda oyite omwami wo okomewo wano naye.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Omukyala n'amuddamu nti ng'agamba, sirina mwami.
Yesu akamwambia, umesema vema sana, sina mume, kwa sababu umekuwa na waume watano, na yeye uliye naye sasa si mume wako.
Yesu n'amugamba, oyogedde bulungi ddala, tolina mwami, kubanga obadde n'abaami bataano, ate oyo gw'oli naye essaawa zino naye si mwami wo.
Hivi umesema kweli.
Oyogedde mazima.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, ninaona ya kama wewe ni nabii.
Omukyala oyo n'amugamba, Mukama, nkirabye nti ddala oli nnabbi.
Baba zetu waliabudu katika kilima hiki, na ninyi munasema ya kama imepasa watu kuabudu katika.
Bajjajja baffe baasinzanga wano, ate ogambye
Achia tu pale, Papa, Mungu akubariki sana.
kya Mukama kino.
Mtumishi alihubiriaka juu ya habari njema ya wokovu.
Omuweereza yatusomesa ku bulokozi, amawulire amalungi ag'obulokozi,
Wakati alihubiriaka habari njema ya wokovu, akatosha hii neno ndani. Ndio mwanamke Samaria.
omukyala w'e Samaliya.
Amina. Nikapata na nikaenda nikayasoma.
Bwe nagenda ne nkisoma ne nfunamu ekigambo.
Nikapata ndani yake neno kidogo. Na hii neno kati nilipata ndani yake, acha tugawe pamoja na wewe.
Leka ate ekigambo kino tukigabane ffenna.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto mwanamke, Biblia inasema kwamba alikuwa malaya.
Ono omwana omuwala, Bayibuli etugamba nti yali komando neekoleragye.
Twende kwa kifupi tukate. Na malaya yake alikuwa anaifanya, alikuwa anakamata bwana na chana, anakamata na mkamata na kamata naacha.
Obwanneekoleragye yalinga atwala omwami n'abeera naye n'amuleka n'atagenda.
Ilibidi Yesu aje ndani ya mji wa Samaria.
Yesu bwe yajja mu kibuga kya Samaliya, ng'ayita agenda Yudeya, okuyita mu Samaliya, kubanga Yudeya yali y'abaana ba Isirayiri.
Pite Yudea aingie ndani ya Samaria. Ataingia Samaria namna gani? Kwa maana Yudea haipatani na watoto wa Israeli, Bayuda. Balikuwa ngambo yao na mtu ngambo yao. Hakuna masikilizano.
Baali ku ludda lwabwe nga tebakwatagana,
Na Biblia inasema kwamba kuka uhusiano.
tewaaliwo nkolagana.
Balikuwa na abudu Mungu hapo mlima.
Baali basinza Katonda waabwe ku lusozi.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto mwanamke alikuwa na kazi yake anafanya ya undumba.
Ate omwana ow'obuwala ono
Maana ajikutana kama hii kazi iko nayafanya ni kazi nzuri kwake.
yalina emirimu gye egyanneekolera gyange gye yali akola. Ye yalowooza nti mirimu mirungi gy'ali.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona mtu anachoka na dunia, anakuwaka mtu mwenye hana position.
Omuntu abeera ennyo mu by'ensi, abeera
Hata hawezi masemi kamata conscience ya maisha yangu.
omuntu
Kwa maana.
Biblia inasema kwamba Yesu alichoka na mitume walienda ndani kutafuta vya kukula.
Yesu amaze Bayibuli egamba yali akooye, abayigirizwa be nga bagenze okunoonya ebyokulya, ono nga yekka.
Yesu akaketi. Huyu mwanamke akakuja na basi na bucket nikia kushota maji.
Omukyala ono ng'ajja ne baketi okusena amazzi.
Na wakati kia kushota maji, Yesu akamwambia, mazungumzo na inaanzia pale.
Yajja n'ensuwa okusena amazzi. Yesu n'amugamba, ne batandika dialogue, ne batandika dialogue, okwogera ne Katonda, okwogera ne Katonda, onaategeera nti wasibibwa.
Amina. Pale kwenye tema yetu iko kuzungumza na Mungu, utaelewa kifungo iko juu ya maisha yako na utakutambua gisi unafungiwa. Amina. Yesu akaanza masemi yake, nipatie maji nikunywe.
Yesu n'atandika okwogera, mpa amazzi nnywe.
Akasema, wewe Myuda sio wa Samaria, tunapatana siku wapi?
N'amugamba, ggwe oli Muyuda ate nze ndi Musamaliya, tetukwatagana, ggwe tolina na nsuwa kusena mazzi.
Hatupatani. Kwanza hauna chombo. Akamwambia, ungelijua kama mimi niko maji uzima, haungesema ndio niko na kiu hata sipate maji.
N'amugamba, wanditegedde nti nze ndi mazzi ga bulamu, ate wandisabye nze.
Ni kusema kama Yesu amwambia vile, aliona kitu ndani ya mwanamke, aliona hali ya mwanamke kunakosa kitu ndani yake kinye kinaweza kumsaidia maisha yake yote, hatafutaka tena mai ile.
Yesu aba yamugamba bw'atyo, yalina kye yalaba mu mukyala, yalaba embeera y'omukyala ono nga mulimu ekibula ekisobola okuyamba obulamu bwe bwonna.
Amina.
Amiina.
Yesu aliposimama na maisha ya mtoto mwanamke, na Yesu aliona huyu mtu nikaingia ndani ya huyu mtoto mwanamke, kinye kinahitajika chote maisha yake atakipata.
Yesu yalaba obulamu bw'omukyala ono, nagamba nayingira ntya, kyonna ekyeetaaga ajja kifuna.
Yesu akuomba maji, alitafuta ndio njia ya kuongea na mtoto mwanamke kusudi apate na kupata ili nafsi ipate nafanya nini, ipate na kusaidiwa.
Yesu mu kusaba amazzi yali anoonya ekkubo ery'okwogera n'omwana ono ow'obuwala, omwoyo ogwo gusobole okuyambibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Semeni amen.
Gamba nti amiina.
Yesu aliangalia mwanamke huyu kuna kiu na kiu yake ilikuwa kitu kinakosea na maisha ya mwanamke, ilikuwa furaha,
Yesu yalaba omuwala ono ng'alina ennyonta, mbu yali talina kyayoya,
ilikuwa mahitaji yake, ilikuwa anatafuta furaha katika ipate.
naye yali talina ssanyu.
Amina. Yesu akaja dosie, akaanza kuzungumza na mtoto mwanamke, na jinsi inazungumza na mtoto mwanamke, na ndio jinsi inashusha ufunuo, na jinsi inashusha ufunuo, na mtoto mwanamke akawa anatambua kusema huyu hii siri inanitosha kusema niko na mwanamke na mwanaume, niko na wanaume tano na wasita iko wangu.
Yesu n'atandika okwogera naye process gye yakoma okwogera naye mpola mpola ng'okubikkulirwa, ng'aleeta okubikkulirwa. Ye omuwala ono ne yeewuunya, naye Yesu ategedde atya nti nnina bano abaami bonna?
Na wakati alijitambua akasema hapana, wewe sasa ni nani?
Olwo akoowoola leka ye n'agamba ono nabbi.
Ni nabii. Ni kusema usiwe watoto ya Mungu. Ni pale kulikuwa kwanza urefu wa saa.
Tekyetaaga ssaawa mpanvu kumanya nti ono.
Amina, kulikuwa urefu wa saa, na ile urefu wa saa ulikuwa maongezi, na ile maongezi ilikuwa maongezi ya kutafuta roho ya mwanamke huyu mtoto mwanamke, kutafuta nafsi ya mtoto mwanamke ifanye nini?
Waliwo obuwanvu bw'essaawa, waliwo obuwanvu nga banyumya ekyatwala ebbanga, ng'anoonya omwoyo gw'omuwala ono, ng'anoonya omwoyo gw'omwana ono ow'obuwala okulokolebwa.
Ipate na kusaidiwa. Haleluya, semeni amen.
Amen.
Gamba nti amiina.
Yesu alianza kwa mbali kwanza.
Yesu yatandikira wala,
Amina.
Amen.
Na jinsi niko naongea na ndio jinsi ufunuo unafanya nini?
gye baakoma okunyumya nga n'okubikkulirwa kukka.
Iko inashuka. Na wakati sisi watoto Mungu tunasikia tunakia kwa Yesu, hawezi kutambua kama nini ndio nafunga maisha yako.
Gye tukoma okujja eri Yesu, toyinza kutegeera byasiba bulamu bwo.
Unaweza dumu ndani ya Yesu siku mingi, siku tatu, anaanza kuzungumza neno moja, sio kusema naishia pale.
Oyinza obba ng'oludde mu bwa Katonda, naye Mukama ayinza okwogera ekigambo kimu, sigamba nti akomye awo, olaba atandika nti aba atandise, alina kutuuka ku mukaaga, akugambye n'owomukaaga si wuwo, ogambe kumbe ne kino kyali kyansiba.
Anaanza na jinsi anaanza mpaka atafikia neno ya mwisho kusema nini, na wasita si wako. Na wakati anasema na wasita si wako, utatambua kusema kwamba kumbe hiki nacho ndio kinanifunga, ndio itakuwa nilifanya kwa ile siku. Inabidi muda mrefu, inabidi sana mrefu.
Weetaaga akaseera, weetaaga akaseera dialogue nga munyumya ne Katonda,
Kulikuwa dialogue, alikuwa anaongea mwenye kuongea na msika niko naongea yake na Yesu naongea yake, na akampata.
ng'oyogera ebibyo nga ne Katonda akuwa.
Na wakati alipata maisha yake jinsi nafungiwa, akasema hapana, kumbe mimi nafungiwa na malaya huyu, alijua siri yangu namna gani?
Bwe yategeera ensibuko y'ebizibu bye weeri nti ndi mu bwenzi, ono omuntu ategedde atya ekyama kyange?
Ni vigumu pata kutoka unafungiwa kama huko ndani ya Yesu, kudumu na kutafuta kudialoge na Mungu apate kuendelea kukufunulia ili anaendelea kufunua maisha yako.
Kizibu nnyo okumanya lwe wasibibwa nga toyogera ne Katonda. Noonya emboozi ne Katonda akubikkulire obulamu bwo.
Bwana Yesu asifiwe. Kudumu ya mtoto mwanamke iliacha anapata anadécouvrir maovu yake yenye inafunga maisha yake, inamzuia yeye kuendelea kupata furaha
Omwana ow'obuwala okubikkula ebyama bye eby'omunda obutaba na ssanyu. Yesu bwe yabikkula n'ategeera nti ono omuntu gwe njogera naye wa kika kino.
na kuelewa kusema kama niko naongea na nani. Juu Mungu anaweza ongea na wewe, hauelewi kama naongea na wewe.
Mukama ayinza okwogera naawe n'olema okutegeera nti obadde oyogera ne Katonda.
Mpaka sasa kuna dakika ya mwisho, kuma sehemu ya mwisho kusema na wasita si wako, musika akili ikafunguka sasa.
Paka bwe kyatuuka ku kaseera akasembayo ng'amugambye nti n'oyo gw'olina ow'omukaaga si wuwo.
Na wakati akili ilifunguka akasema kumbe huyu ni nani?
Bwe yabikkula amaaso n'agamba, ono omuntu ono nabbi Katonda mulamba.
Ni Mungu mzima tunaongea na mimi. Haleluya. Yesu anaongea na wewe Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Leo ufikie siku yako ufungulivu, inaomba urefu ya muda na urefu ya saa.
Bw'okufuna okusumululwa weetaaga obudde.
Haiko leo, haiko kesho.
Si nkya oba enkya.
Inabidi mimi tuvumilie kwanza, tunyenyekee kwanza.
Nze naawe tulina okuba abagumiikiriza, abagumiikiriza.
Huyu mtoto mwanamke hakusema kwamba ulisumbuliwa na masemi, waache mimi niende nirudie.
Omwana ow'obuwala teyagamba nkwewale nzire, yasigalawo.
Alibakia pale. Alibakia pale juu ya nini?
Yasigalawo olw'ensonga emboozi eno yali mukwata, ng'emukwatako nga yeekanga.
Kulikuwa mazungumzo ile iko na mgusa, na wakati kuna mgusa roho yake kuna stoka. Huyu alikuwa namna gani?
Naye kijja kitya nti omuntu ono ayogedde nange?
Haleluya. Kuelewa Mungu ni vigumu kama hudumu ndani ya Yesu.
Okutegeera Katonda kizibu nnyo bw'oba nga tonnaba kumunoonya,
Ni kugumu kama hudumu ndani yake.
bw'oba nga toludde mu kunoonya Katonda, oba olina okukiwa obudde.
Inabidi ukuwe profondeur. Yesu unaongea na Mungu ndani ya maombi, na ndio jinsi unaongea na wewe, na ndio unakufunulia siri ya kifungo yako kinatokea, na siku atafunua ya mwisho atakwambia mimi namaliza kazi.
Gy'okoma okunoonya Katonda n'okiwa obudde, gy'akoma okwogera naawe, gy'akoma okubikkula ebyama ebyasibwa obulamu bwo.
Ni kwako utaamua kumfuata ama utamrudia.
Kiri gy'oli okusalawo kumunoonya Mukama oba gamba nti amiina.
Semeni amen. Haleluya.
Amiina.
La patience et la longueur du temps.
Obugumiikiriza mu mboozi ne Katonda, obugumiikiriza mu buwanvu mu kunyumya ne Katonda.
Uvumilivu na urefu ya saa. Kuko kitu Mungu ataongea na wewe kwa ile saa. Leo ameongea na wewe juu ya kesho.
Leero ayogedde naawe, si y'enkomerero.
Na jinsi ataongea na wewe tena kesho, kuna kingine vitesse nyingine itakuwa imefanya nini?
N'enkya waliwo ekirala okugamba ekigenda oyingirawo.
Imeingia. Amina. Haleluya. Mafikira kusota ambayo ilifanya nini?
Ebirowoozo ku kudda ku ddyo bijja kuggwaawo, ne bisooka bigenda.
Ikaisha. Ikaishia pale. Na sasa alipata ile maji ya uzima akasema, "Hey, nimeelewa sasa kama uko nani?
Bwe yafuna amazzi g'obulamu n'agamba, kati ntegedde oli Masiya.
Huko Masia." Amina. Bwana Yesu asifiwe. Alielewa kwa nini? Kumasemi.
Yategeera mu bigambo
Ya kwanza pili kwa nini? Wakati alifunua.
we baamubikkulira.
Wakati Mungu anafunua maisha yako mpaka sasa hivi, haelewi kama Mungu ndio anaongea na wewe.
Mukama bw'abikkula ku bulamu bwo, oyinza obutategeera nti Katonda yayogera naawe.
Ndani ya dialogue yako na Mungu, ndio utajidécouvrir kama unafungiwa wapi.
Mu mboozi ne Katonda w'otegeerera wa we wasibibwa.
Inabidi kupatia tu muda na kumsogelea kila siku, kila saa.
Olina okumusembera buli ssaawa, onoonye Mukama ayogere naawe.
Ukuu yako kwa kwako, piga magoti, omba, soma Biblia.
Weewaawo basaba, osoma ne Bayibuli ng'oyogera naye nga naye ayogera naawe mu ddoboozi, mu kigambo, mu kubikkulirwa, gy'okoma osembera okusembeza ng'akubikkulira ebyama kimu ku
Jinsi unamsogea unaongea naye, naye unaongea na wewe ndani ya neno, ndani ya sauti. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ufunuo. Na ndio jinsi unasogea siku kwa siku, naye kunafunua siri moyo ya kifungo yako. Na ndio jinsi unaendelea mbele, muokovu na ufungulivu.
bulokozi ne mu kusumululwa.
Haleluya. Lakini jo inashindikana.
Naye lwaki kiremeddwa?
Kuna kenye unatarajia hauyakiacha.
Waliwo ekyo kikugamba ky'oyoya muli oyagala nga amazzi agatalinaamu bulamu.
Unataka ile mai yenyewe haitakusaidia. Lakini mwanamke kwanza alitia attention yake yote kwanza kwa masemi ya Yesu.
Naye omukyala oyo yateekayo attention ye ku bigambo bya Yesu, kye kyamuyamba.
Ile ndio ilimsaidia. Alitia attention yake yote, mafikiri yote kwanza kwa masemi yuko naongea naye.
Attention ye yagiteekayo yonna.
Hangitia mafikiri yote kwa masemi yuko naongea naye.
Abamu tateekayo attention ku bigambo bya Kristo.
Hangipata ile fikira kusema na wasita ni wako. Ilikuwa si ilikuwa funikwa kasheti.
Kwali okubikkulirwa, waliwo okubikkulirwa okulala okujja nga kuzito eri omuntu.
Kuna nabii inatoka ya mzito sana kwa unasikia umekewa hivi. Unasema hapa ni Mungu ndio mnaongea. Sasa pale kama ukamati kwa sasa unasema Mungu ndio unaongea hapa.
Awo bw'otasalawo n'ogamba Mukama yayogera wano,
Utakuwa umepoteza. Amina. Utakuwa na nguo nyingine kumbe ndio kwa ndio uliacha.
oyinza okwogera eddala naye nga waliwo ebirala bye walese n'okusumululwa kwo ne kuteeka ku kkomo.
Njoo ya damani kushinda nyingine yote. Na ufungulivu wako unashimama. Haleluya eh. Haleluya. Wakati tunakuya hapa, tafuta hii Mungu ataongea na ule siku moja.
Buli lw'ojja wano noonya mu lunaku olwo.
Tia hiyo pale. Amina. Hapana kuitupa, itie pale.
Tokisuula ekyo kye bagambye, kikwate.
Kuya tena kesho.
Jangu n'enkeera bwe bakuwa okubikkulira okulala, kugatte ku kuli oteeko, omale obigoberere, omale obirondoole mu kusaba ne mu butukuvu.
Analeta ingine. Tia tena pale. Baada ya pale uifuatilie sasa. Ifuatilie mu maombi na usafi. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tukasoma kitabu cha Luka 5
Nga tusoma mu Luka, Luka 5, Luka 5.
1 mpaka 10. Iko habari ya Pierre. Yesu alikuwa anahubiri mbele, kuna hubiri.
Olwo Yesu yali abuulira enjiri.
Wakati anahubiri watu, iko bila habari ya wokovu, habari njema, watu anakuja kuokoa kama yeye ni mfalme, watu waokoke.
Bwe yali abuulira enjiri, ng'abuulira enjiri ey'obulokozi, abantu bajje balokolebwe kubanga ye kabaka, abantu balokolebwe.
Amina. Wengine bakia pale kula mikate na samaki, biko namfuata Yesu.
Abalala bajja okulya emigaati n'ebyennyanja.
Akamwambia Pita, kamata bwato yako tuende. Akaingia mbwato ya Pita.
Ne bayingira mu lyato, bwe baayingira mu lyato lya Peetero, yali abuulira enjiri, ng'abuulira enjiri.
Wakati anaingia mbwato ya Pita, alikuwa anahubiri, iko naendelea tu kuhubiri pale. Mwisho ilifika muda akamwambia Pierre, Pierre, sirobe samaki.
Ku nkomerero n'agamba Peter, naye Peter, togenda kuloba byennyanja, loba ebyennyanja.
Amina. Roba samaki. Akaacha tu mazungumzo na nani kwanza? Na Pierre.
N'atandika emboozi ne Peter.
Amina. Unaona kalokota Pierre. Alikuwa anahubiri kwanza watu wengine huku.
Yali abuulira abantu bonna eri, kumbe ng'anoonya ekkubo ate bw'anaayingira.
Kumbe iko anatafuta njia jinsi gani ataingia tena pale. Akakutana Pierre, asema mimi nafunga Timba yake.
N'alaba Peter Ng'akutte obutimba.
Biblia inasema Pierre hakuwa anavala mavazi.
Yali tayambadde byambalo.
Pierre alikuwa ametumika usiku mzima.
Yali akoze ekiro kyonna naye nga tewali kyafunye.
Hakuna kitu kinapata maisha yake. Haleluya. Ilikuwa nini?
Kyali ki?
Ilikuwa kifungo. Pointi ya pili ilikuwa nini?
Gwali okusibibwa.
Ilikuwa hali ya kukutana na Yesu Kristo.
Yali tannaba kusisinkana Yesu kumulaga ki ekyasiraana asobole okukiwangula.
Amuoneshe nini yeye inashindikana apate na kupokea. Amina. Ndio maana wakati Yesu anasema surobe samaki basi.
Kyova olaba Yesu yamugamba nti loba ebyennyanja.
Akamwambia basi mazungumzo ya njia pale.
Okwogera ne kutandika awo.
Nilitumika usiku mzima sikupata lolote.
N'amugamba nakoze ekiro kiramba saafunye kintu kyonna.
Akasema tupa nyavu yako kilindini. Amina. Ni kusema nini?
Kitegeeza nti ekisookera ddala buli w'osisinkana Yesu ng'ovudde mu nsi, ojja ne weenenya, ojja ng'oli bute, ojja ng'oli bute.
Kitu cha kwanza, wakati yeye kwanza unakutana na Yesu, unatoka mkidunia, unaingia kwa kutubu bila mavazi, sio mavazi ya kimwili. Mimi nazungumzia mavazi ya kiroho.
Ŋŋamba ebyambalo by'omwoyo.
Wakati Pierre alikutana na Yesu Kristo, hakuna kitu kiliendeka, yote ilishindikana.
Yesu Peter bwe yajja mu maaso ga Yesu yali bute nga talina ky'alina, buli kimu nga baawangula.
Pointi ya pili ile. Amina. Pointi ya kwanza mimi nasema nini? Alikuwa na havale mavazi ya Kikristo.
Yali tayambadde byambalo.
Amina. Pointi ya pili ilikuwa nini?
Poyinti eyokubiri, yali akola ekiro n'emisana nga talina ky'afunye.
Pierre alikuwa anatumika usiku mzima, hakuna kinapata. Ni kusema mbali na Mungu utakuwa na kiu.
Kitegeeza bw'ova ne Katonda ogenda kuba n'ennyonta.
Kiu ya Pierre ilikuwa samaki, lakini alikosa juu ya nini?
Ekyokubiri kyali kyennyanja.
Hakujua kama nini jana Mungu anataka kwake.
Yalemwa okufuna ebyennyanja kuba teyamanyi.
Wakati utajua kile Mungu anataka kwako, utateseka mwi dunia bila ufunuo.
Bw'oba nga tomanyi Katonda ky'ayagala ofune oba purpose ya Katonda gy'oli, oyinza ogenda mu bizinensi naye bw'aba nga Katonda si ky'ayagala obeeremu, tewali kigenda kukulaakulana oba kufuna nkulaakulana.
Unaweza fanya commerce, unaweza fanya kazi, kama utajua Mungu anataka juu ya maisha yako, hakuna kitu kitendeka. Ndio maana mimi Samuel, acha nipenda na Yesu. Amina. Kwa nini niko kwa madhabahu siku ya leo?
Lwaki ndi katuuti essaawa zino?
Mungu anataka nikue hapa.
Katonda ayagala mbeere wano katuuti, eri wabweru tewali kye nafuna,
Kule nje sikupata kitu. Nimefanya yangu yote nawezekanayo.
naye nkola ebyange byonna nga nnyinza okufuna ssente naye nga zimpita mu ngalo,
Nilipata pesa, nikaanza kupata ya kunisaidia. Au mchakashi kupata. Nilikuwa nafanya makazi yangu. Nikapata pesa. Lakini Mungu haiko ndio Mungu alinitia. Na unaambia Mungu asema ni Samuel, ukafanya kazi ya dunia yenyewe haistahili, hautapataka furaha, utapata kitu maisha.
naye nga si Katonda eyampita okukola. Katonda n'agamba nti ne bw'oliba okoze mulimu ki, bw'oba nga tokoze mulimu gwange, tewali ky'ogenda kufuna.
Nyo utapataka kwangu mie Mungu. Kazi yangu. Na ya pili ni ufalme wa Mungu. Na mimi napigania sahihi.
Ekyokubiri ky'olina okusooka okukola, ekisookera ddala kunoonya nze nfune ekifo ekisooka mu bantu.
Kwanza mimi nipate nafasi. Nikishapata kwanza mimi nafasi, biliko nyuma yangu batapata nafasi.
Bwe nsooka ne nfuna ekifo, ebirala byonna olyoke obiwe ebifo.
Amina. Pia ilitumika usiku mzima kupata juu ya nini?
Peter yanoonya ekiro kiramba naye nga teyasobola kuvuba kyennyanja yadde n'ekimu.
Ni kusema iko tu ile siku moja anatumikaka hapatake. Haleluya. Ni kusema shabaha yake ilikuwa tu ile kutimba yake.
Ekigendererwa kye kwali butimba, naye waliwo ekyama ekyali kikwekeddwa kye yali tamanyi lwaki tafuna mu ebyo bye yali akola.
Lakini kuna siri ilikuwa imefichiwa juu yake, ile ilikuwa hajui. Inabidi dialogue kujua kama uko nani devant Dieu. Inabidi muda ya kusogelea Mungu akufunike kama uko nani.
Waliwo akadde olina onoonya eri Katonda
Ndio maana watasema jua kama uko nani. Na ndio unakosa kitu mwingi dunia unalia, haiko kwa kukulia au mtu akulia juu ya nini?
oweezuule gw'ani. Lwaki mu nsi tofuna? Lwaki oli munaku?
Juu ya tambua kama Mungu anasema nini juu yako.
Lwaki okaaba?
Pierre alitumika usiku mzima, ilibidi asikie sauti ya Yesu imweleweshe kama iko nani, vitu yote vilikuwa rahisi.
Peter yakola ekiro kiramba naye yalina okuwulira ku ddoboozi lya Yesu asobole okutegeera ye y'ani.
Ilikuwa rahisi.
Buli kimu kisobola omwanguyira, buli kimu kisobola omwanguyira.
Haleluya. Ilikuwa rahisi. Lakini hakupata ile ufunuo, ndio maana aliteseka muda mrefu. Usiku mzima kupoteza usingizi kwa bure kuliko angepata muda wa kuomboleza na kuomba.
Teyasobola kufuna okubikkulirwa okwo, y'ensonga lwaki yamala ebbanga.
Haleluya. Haleluya. Alipata hiyo neema. Na hii neema ni mtafuta, ya kutafuta ile neema.
Yafuna ekisa ate si ekisa kimunoonya.
Neema iko na kutafuta wewe.
Ekisa kiri mu kunoonya ggwe, ekisa kikulondoola, ekisa kikunoonya, naye kiringa nze naawe, ekisa kitunoonya nze naawe.
Iko na kutafuta. Amina. Iko na kutafuta ile neema. Lakini neema tu kutafuta. Ni kama mimi ndio tuko mahali hapa. Neema iko na kutafuta kwako na kwako. Wakati neema inatupata mimi na wewe, tuelewe sasa neema inataka nini?
Ekisa bwe kitufuna ojja tutegeere Mukama ky'ayagala.
Na ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakati Yesu alikutana na Yesu Kristo, kitu chote kilifanya nini?
Ekisa Peter bwe yasanga Yesu buli kimu ne kikyuka.
Kinabadilika. Alipata baraka za kimwili, lakini roho yake ilikuwa inafanya nini?
Yafuna emikisa gy'omubiri naye omwoyo gwe, obulamu bwe bwali bukyuka.
Hayabadilika. Na ndio maana alikimbiaka kwa mai tena. Jean 21 soma kwa utapata. Amen. Juu ya nini?
Yokaana 21.
Alikuwa elewa kwa kisa alikuwa anatembea na Mungu hayamuelewa tu.
Gye yatuuka okutambula ne Katonda nga tannaba mutegeera, yalinanga okuddayo.
Ilibidi tunafanya nini? Arudi. Na ndio maana mimi naingia mkanisa.
Abantu bangi bajja mu kkanisa naye nga tannabategeera Katonda ky'ayagala mu bulamu bwe, baddayo.
Kisa elewa Mungu ndiye anataka juu ya maisha yake. Anakimbia. Usimhukumu. Muombolezee tu. Siku ataka Mungu anataka nini?
Olunaku lwalitegeera Katonda ky'ayagala, purpose ya ekigendererwa ky'alambula, ajja kutegeera.
Vitu vitashindikana kule nje. Anakuwa sema mama, nilikuwa nabii mmoja fulani. Neno nabii niliona. Mama nisaidie. Ah, nikusema ile neno ya wana wa sita imeonekana.
Olaba omuntu ajja n'agamba nina kyendaba, munsabire kino kiri mu musanvu.
Iko kutano hayafunua ya sita. Ya sita upe utajifunulia nayo.
Ekyomukaaga gwe mwennyini agenda okukitegeera.
Amina. Ya wa sita upe utajifunulia nayo. Ndio maana Pierre wakati alisema nilitumika usiku mzima, kulikuwa
Kyova olaba Peter bwe yagamba nkoze Ne mu Katonda, kubanga Katonda atandika munda.
Kwa maana Mungu anaanzaka kwanza ndani. Wakati anaanza ndani, ndio natoka nje.
Bw'atandikira munda, ne biryoka bifuluma wabweru.
Na wakati inatoka nje itakuwa automatiki.
Bwe bifuluma wabweru,
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakati neno liingia ndani mtoto mwanamke ya kusema kama na sita si wako, neno lilimgonga akaelewa.
Ekigambo we kyayingira mu mwana ono ow'obuwala nga bamaze okumugamba nti n'oyo ow'omukaaga omusajja gw'olina waka si wuwo, ne yeekanga.
Mungu yuko inazungumza usiku na mchana, kuna neno iko inatoka usiku na mchana.
Mukama ayogera ekiro n'emisana.
Amina. Wakati neno natoka ama ufunuo natoka ya unabii, wakati unafika kunyumba unaingia juu unabii ama neno ya Bwana, unafikiriaka nini?
Buli kigambo bwe kifuluma oba okubikkulirwa ne kituuka gy'oli, ki ky'olowooza?
Huyu mwanamke wakati neno ya tano litoka, alikuwa anaelewa, akamwambia na wasita si wako.
Ono omuwala ekigambo ekyokutaano ekyategeera yali tannabategeera, n'amugamba n'owokutaano n'owomukaaga gw'olina si wuwo.
Pale tu kulimgusa, akasema huyu anatokea wapi?
Ono n'alyoka yeekanga
Iko anatokea wapi? Hey, ni nabii.
n'agamba nnabbi,
Akaelewa mama paf, iko masia ile tu ikamrudisha nyuma kwenda fanya, akaacha na bucket yake, vision kabadilika.
n'ategeera nti kye kimukomyawo.
Wakati unakutana na Yesu Kristo, akili yako inapasha badilika na change.
Vision ze ne zikyuka. Buli lw'osisinkana ne Yesu, entegeera yo erina okyuka, mentality yo yonna ekyuka.
Ilikuwa mubabaya inatenda mjia Yesu ya mzuri. Eh?
Abadde mu bibi n'odda ku kkubo eggolokofu, destination ne zikyuka.
Haleluya. Amina. Destination itafanya nini? Itabadilika. Akaacha maji ya uharibifu ya kuleta lizozi mtumbo yake. Akasema nimepata maji ya kunifariji maisha yangu yote.
N'agamba nfunye obulamu bwange bwonna, nninda ki?
Niko na ngoja tena nini? Alikuwa na Biblia kwa mkono. Hakuwa na Biblia kwa mkono.
Yalina Bayibuli ku mukono, naye obunnabbi obwo bwafuluma, yali Bayibuli kitabo kya kwali okubikkulirwa n'agenderawo.
Ile unabii ilitoka ilikuwa Biblia kwake. Ilikuwa Biblia kwake. Amina. Ilikuwa ufunuo kwake na kaenda na hiyo. Ile tu. Nimekutana na Masia. Wewe unaongea Biblia paka muda gani?
Nsisinkanye Masiya.
Sina Biblia kwa kinywa yako.
Ng'olina Bayibuli, Yesu
Ni Yesu Kristo. Amina. Ni Yesu anaingia. Kama Yesu anaingia ndani yako, ndani yako deja natia Biblia.
bw'aba ng'ayingidde mu ggwe,
Utahubiri nini? Si Yesu ndio anakupatia pale.
ojja kufulumya ekyo kigambo.
Yesu anakupenda. Amina. Kuya kwake.
N'ogamba omuntu Yesu akwagala, jangu eri Yesu.
Anakutaka iko pale Jasen dubuli. Amina. Bwana Yesu ile tu unaanzia pale.
Yokaana 5, Yokaana 5,
Unaanza. Utakia kama Biblia pale unasema nimepata watu huku. Pita kwanza huku.
n'ogamba nsanze abantu.
Eh, wapi kwa sasa bana baba kule na baraki ya mchele. Ndio pale sipasi kwa wake. Pita. Amina.
Nga buli gw'osanga mu kkubo omugamba jangu tugende tusabe, ng'omuleeta.
Wasita si wako.
Ow'omukaaga si wuwo.
Amen.
Luc 8, 43 48.
Luka 8.
Mmoja mwenye kutoa damu kwa miaka 12, naye alitawanya vitu vyake vyote juu ya waganga, wala hakuponyeshwa.
Omukyala omu eyali akulukuta omusaayi okumala emyaka 12 yagula buli kikye eri abasawo, naye teyafuna kuwonyezebwa.
Na mtu mmoja akakuja nyuma yake
Naye omuntu omu n'ajja emabega ge,
43.
44, n'ajja emabega ge, olwo n'akwata ku kapindo k'olugoye lwe, olwo mangu ddala okukulukuta omusaayi ne kuyimirira.
Akakuja nyuma yake akagusa upindo wa nguo yake, mara moja kutoa damu kwake kulikoma. Yesu akasema, nani ambaye alinigusa?
Yesu n'agamba, ani ankutteko?
Wakati
Naye mu kaseera
wote walipokana, Petro nao waliokuwa pamoja naye wakasema, Bwana, makutano wanakuzunguka na kukusonga, nawe unasema nani ambaye alinigusa?
ako bonna bwe beegaana, Peetero n'abo abaali bamuliraanye ne bamugamba, Mukama waffe, abantu bangi mu lungi, ate twemize, naye ng'ogamba ani ankutteko?
Yesu akasema, mtu alinigusa kwa sababu nilijua nguvu zimenitoka.
Yesu n'agamba, waliwo omuntu ankutteko, kubanga mpulidde amaanyi nga
Amina.
Mungu akubariki papa.
gangenderera.
Elewa mzuri. Huyu mwanamke alikuwa na maproblemu.
Olugero tulumanyi bulungi ffenna.
Alikuwa na maproblemu za kupita kiroho.
N'ono omukyala yalina obuzibu ng'akulukuta,
Maproblemu alikuwa nayo ilikuwa nini? Ilikuwa problemu moja ya mzito sana. Yenyewe kunamsumbua. Hizo ndio unakuwa na problemu inakusumbua ni nguvu.
nga bw'oyinza okuba n'ekizibu kyo nga kya munda nnyo, nga kyakusumbuwa okumala ebbanga, naye eri Yesu byonna byangu.
Na wakati problemu inakusumbua unaangalia iko problemu iko mzito kwako. Kwa Yesu iko rahisi. Amina. Huyu mtoto mwanamke alikuwa anavia damu miaka 12.
Omwana ow'obuwala ono yali akulukuta omusaayi okumala emyaka 12.
Alikuwa na kunguru ya damu ya pata gani?
Olowooza yasiiba ekiro n'emisana ng'akulukuta omusaayi, ng'atonnya,
Usiku na mchana inapita fasi yote damu iko nafanya. Iko natonya. Na njoo mashitaki iko wapi?
ate kwe kwali okusaba sitaani.
Amina. Na damu njoo uzima.
Ate omusaayi bwe bulamu, kitegeeza omuntu, naye Mukama watuwa ekisa,
Ni kusema kila siku unapoteza kwa uzima. Lakini juu Mungu wa rehema hakukufa. Miaka 12 rafiki wako.
emyaka 12, naye gwe omwezi gumu ne weemulugunya
Wewe pia mwezi mmoja tunasikia kunakufa. Ni ye kila siku jour en jour iko natonya damu.
ng'akulukuta omusaayi.
Iko na mimi na bucket yapata na kutosha damu.
Nzandibadde baketi mmeka?
Unakuwa tu na 2 litres wanasema muongezee 3 litres.
Nga bamwongera bamuwa omusaayi bamuteekako.
Hali kama iko neema Mungu kama kumatulie.
Olaba nti kisa kya Mukama kye kyali kimukwatidde.
Biblia inasema alikuwa na kila kitu.
Bayibuli egamba yalina buli kimu n'ensimbi.
Amina.
Amen.
Alikuwa na kila kitu.
Yalina buli kimu.
Alienda hospitali na labda atapona.
Yagenda mu ddwaliro ng'alowooza anaafuna okuwonyezebwa.
Ndio maana tunaambia tubaadaye tukasema magonjwa mengine haitakwenda hospitali. Mespi mizimu itakwenda hospitali, mais esprit de vie na mshindani.
Endwadde endala si zagenda mu ddwaliro, giba emisambwa n'emizimu ebyokwoyo ebitudde ku bulamu bw'abantu nga byetaaga Katonda mwennyini omuntu okufuna okusumululwa.
Kuna magonjwa mengine ya mipepeo inatoka tu kinyume giza. Inahitajika Mungu yeye peke. Na ingine inahitajika tu kutoa mashindani moya inaisha. Ile kwa kazi ya Mungu. Lakini kunabidi pale kuwe na ufunuo kusema kwamba Mungu anasema hii magonjwa uko nayo hii inahitajika mimi Mungu sasa nifanye nini?
Naye oba olina okuba n'okubikkulirwa obulwadde bw'olina osobole Yalina buli kimu, naye yabula, yafiirwa buli kimu.
Nikuponye. Alikuwa na kila kitu. Lakini alipoteza yote. Alipoteza juu ya nini? Alikosa ufunuo. Alikuwa anasikia habari ya Yesu, lakini hakujua kwamba Yesu bila wakati tunayapoteza.
Yawulira olugero lwa Yesu,
Na ndio kuna watu wengine biko mingi hapa nje, iko na pesa, iko na maproblem.
naye teyasobola. Abantu bangi balina ssente, balina ensimbi,
Pesa iko nazo. Lakini shida yake inabidi Mungu anabeba shida yake hospitali.
naye ekizibu kyabwe kyetaaga Katonda.
Haleluya. Anangoja mpaka afike kumwisho kwa masikini. Ndio anakuja Bethsaida.
Alinze atuuke ku nkomerero abeere masiikiini alyoke agende asabe.
Mama.
Ajje mu kkanisa ng'akaaba bw'atyo, "Nnyambe maama."
Anisaidie mama. Eh? Ile ndio nangoya.
Ekyo ky'olinze otuuke okusiraana ku nkomerero.
Unafika mwisho na kena kilio hapo. Na ndio unapata watu wameshakumbuka zamani. Hata watu wanasimama hapo wameshakumbuka. Ndio wanakuja hapo. Mama nilikuwa na pesa.
Maama, nze nalina ssente, nze nalina ssente, nze gw'olaba nali siri wa bulijjo nga buli omu anviira.
Mimi huyu nilikuwa na pesa. Ziko wapi sasa? Amen. Tena bala mbaya sana sana balikuwa tena tukimbiaka.
Ebyo bye biboozi bye baleeta mu kkanisa.
Sasa Mungu ashamata strategy nyingine.
Kati olaba nga strategy,
Anasema pita kwanza deliverance kwanza matengenezo.
oba olina osooka n'ogenda mu deliverance.
Ya mtu ile vile mlikuwa napokeaka, a nabadilisha system nyingine. Amen.
Amiina.
Haleluya. Alikuwa na kila kitu.
Yalina buli kimu omukyala ono n'abitunda, n'asasula, n'asigala nga takyalina.
Akaushishi, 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 anabakia tupu. Nena sikia Yesu yuko hapa, hii inafanya kazi huko.
Bwe yasigala, bwe yawulira ku bikwata ku Yesu, bwe yatuuka ku nkomerero n'afuna okubikkulirwa okwo, n'ajja ng'anoonya Yesu.
Akishafika kumwisho bafu. Sasa akapata ufunuo sasa. Anakuya. Sasa mwizi. Na kuiba baraka. Amina. Bali ndio kabisa baraka.
Abo omubbi w'emikisa bw'atyo nga mabbali g'abantu ng'asowa olwo n'akwata ku Yesu.
Anakuya. Nyuma watu. Nyuma watu. Chwa. Amina. Ndugu mpendwa, inabidi kwanza kuwa na ufunuo kusema kwamba hii shida yangu hii niko nanisumbua, inabidi Yesu ndiye aijibie.
Omwagalwa, olina okuba n'okubikkulirwa nti ekizibu kyange kino ekinsumbuwa kyetaaga Yesu y'aba akitottola.
Kama huna ufunuo, utahangaika na kuna pesa.
Bw'oba tolina kubikkulirwa, ogenda kuzunga ensi yonna ng'olina ne ssente
Kize. Kize.
zikukalireko.
Amen. Hii problème aussi, hii problème inahitajika deliverance.
Ekizibu ekimu ekiba kyetaaga okusumululwa, ne bw'oligenda eri abantu otwale ekimu ekikumi okole buli kimu,
Utahangaika makanisa yote mapastere. Na hii nisema utapeleka kize. Tarudia tena.
ojja kukomawo neera oddewo awo.
Siri kubwa tu naweza kuambia sasa hivi kwako na kwangu tumepata ulimwengu mzima hii.
Ekyama ekyensobola okugamba tutegedde Katonda wonna
Kala pale. Yesu magumu kuwa atapita alibakia pembeni ya piscine.
ng'omukyala oli bwe yasigala ku luzzi olwa Besusayida n'alinda yali yasiŋŋaana.
Mpaka akutana na Yesu. Bakia pale. Afadhali na udhaifu yake alibakia pale pembeni ya piscine lakini anaonana na Yesu. Nione wakati tunaikala Bethsaida tunapita na uone kukutana na Yesu.
Naawe tuula awo ku Besusayida omulinde.
Unafanya nini? Amen. Kujua kwamba hii problem niko nayo inahitajika Mungu, inabidi ufunuo.
Tegeera nti ekizibu kye nnina kyetaaga okubikkulirwa.
Unaweza kupoteza. Amen.
Amiina.
Unaweza kufanya kitu inawezekana mahali yako ya kimwili.
Oyinza okukola buli kimu,
Unaweza kwenda mapasteri na mapasteri. Kama Mungu asema nitakubarikia hapa, nitakufungulia hapa, funga miguu yako hapa na sendiki.
oyinza okugenda eri bapasita ne bapasita, osibe ebigere byo, weesibe weesibe ebigere, olinde Katonda.
Kamata ya pili, funga hapa kwa roho yako. Ya tatu funga mikono yako. Ya nne sasa ngoja kuroli. Amina. Haleluya. Hey. Lakini kama uko juju,
Naye bw'oba nga oli waggulu,
takusikia kule kwa Katoliki.
tujja kuwulira eri mu Bakatuliki ng'olya omugaati,
Juu nao wanaanza deliver masiku hizi.
kubanga nabo ennaku zino bakkiririza mu deliverance,
Napita kwa Saint Therese. Kenda. Follow. Sasa unapita pale. Kenda na kwa Saturday. Follow. Mkele. Na maanglais sio pale. Follow. Touch.
nga boogera Oluzunguzungu bulungirungi.
In the name of Jesus. Bye. Nasema na basi sasa tena in the name of Jesus.
Ne ŋŋamba bano Abakatuliki nabo batandise okugamba kino.
Basi yetu tena tena wapi? Si Mungu tena tena sisi. Pierre alikosa kila kitu yote.
Peter yabula buli kimu,
Huyu mwanamke alikosa uponyaji.
naye omukyala ono
Kutafuta uponyaji inabidi kutafutisha kwa nguvu.
yalina okunoonya okusumululwa, amaanyi ga Katonda.
Nguvu za Bwana inabidi kuingia kinaa. Kupata ile Mungu inabidi kuingia kinaa.
Oba olina okuva mu eyo embeera
Kutoka mahali ya kimwili kuingia mahali ya kiroho kusudi upate kuona Ingia kinani? Est-ce pale siku kilema nasema toka kwa matela.
Oba olina oyingira munda,
Toka.
oba olina okuvaawo.
Toka. Amen. Kuna kitu kinabidi kwanza unakamata conscience.
Amiina. Waliwo ebintu ebimu nga byetaaga conscious n'osalawo.
Unakamata decision. Amen. Haleluya. Yeye alisikia habari ya Yesu, lakini hakupataka muda kusema nitafute Yesu.
Yawulira olugero lwa Yesu,
Amina. Wakati anakuwa kwa masikini, ndio anakaa anaanza kutafuta Yesu.
naye bwe yatuuka okuba n'alyoka ajja anoonye Jangu gy'ali.
Kuya naye atakupokea tu. Lakini kadamani nini? Kadamani kwa tulia chini ya miguu ya Mungu.
Ekyomuwendo kwe kukkakkana wansi w'ebigere, weereke eri Yesu, weeyiwe eri Yesu.
Jiache. Jiache wazi. Kuya na umaskini yako, kuya na mapepe yako, hakuna shida.
Jangu n'obwavu jangu n'ebirowoozo, tewali buzibu.
Hautuletee njoo sie, unaletea njoo Yesu.
Tobituleetedde ffe, obireetedde Yesu.
Amina. Unasikia tena? Hautuletee si vyombo vya Bwana, unaletea njoo Yesu.
Tobireetedde ffe, obireetedde Yesu.
Mwenyewe anakia kutafuta, njoo atakudeliver, njoo atakusaidia.
Gw'ozze okunoonya y'agenda okukusumulula.
Bila tumika usiku mzima kupata kitu. Bali na Yesu huwezi kupata kitu.
Jjukira yanoonya ekiro n'emisana naye nga talina kyafunye.
Nyuma na Yesu huwezi kupata kitu. Ndio maana watu wengine wanatangatanga huku hapati kitu juu ya nini?
Bw'oba nga tonoonyezza Yesu, nze nkikubuulira bw'obwavu tolina ky'ogenda kufuna, olaba Mukama Yesu ne yeerabira nti Katonda amunoonya.
Juu kwanza hayatambua kama Yesu ndio anataka anamtaka. Toka uliingia hapa, siku uliingia hapa, unabii yako ni gani ya kwanza?
Okuva lwe wajja wano,
Alisema nini Papa David?
Mukama ki kye yayogera ku bulamu bwo?
Nikulishie tu kondoo. Na pale ndio atakubarikia hapa.
Ate ekyo ky'agenda okukuweerako, awo w'agenda okukuweera omukisa,
Hapa ndio utapokea yako. Na kama unatulia vile, juu unafuata Yesu. Na mimi naona kama tunatumia vile tunafuata Yesu, tubaki.
kubanga onoonyezza Yesu. Tusigale awo nga tonnaba kuva eri Yesu.
Mbele ya kutoka kwa Yesu, fikiria kwanza nabii yako ya kwanza Mungu alizungumza na wewe.
Jjukira obunnabbi bwo Katonda bwe yagamba mu ntandikwa nga tonnaba kuleka Yesu okwewala.
Mbele ya kuachana na Yesu, fikiria kwanza nabii yako ya pili.
Jjukira obunnabbi bwo obwokubiri,
Itakusaidia kurudia tena kwa mikono ya Mungu.
kijja kuyamba okukuuma ekyo okudda eri Katonda nga tonnaba kuleka Yesu.
Pointi ya tatu, mbele ya kuacha Yesu, kumbuka hata miujiza kutendea na maisha yako. Itakupatia akili ya kurudia tena kwa Yesu.
Kijja kuwa amagezi ogambe najja ne zino endwadde ne ziwona, najja ne kino.
Nilikuja hapa sina hiki. Nilikuja hapa sina hiki. Nilikuja hapa ni magonjwa imetoka. Nibakie kwa mama mchakazi.
Buli w'ojjukira ebyo n'omanya maama eri omuweereza kijja kuba kirungi.
Yule Mungu wa mama mchakazi amenitendea, itakuwa mzuri kwako. Amina. Kama si watumishi tuko hapa, juu Mungu anatuita, anatuchagua.
Bwe tuba nga abaweereza tuli wano, Mukama atuyise, atulonze.
Amina.
Amiina.
Ndio maana tuko hapa.
Ky'ova olaba tuli wano mu mbeera zonna,
Muhali yote tutavumilia. Ni juu ya nini?
tugumiikiriza.
Chagua. Tu kama ba Pierre. Tulikia tuko tupu.
Twajja tuli tetusanga ku mazzi nga tetwambadde kintu.
Hatukutana kumai hatuvale mavazi. Mtu mkubwa una roba samaki uko tupu, hauvale mavazi.
Omuntu omukulu okuba ng'oli ku nnyanja oloba ebyennyanja naye ng'oli bute, buba bulogo.
C'est la sorcellerie. Na iko hata sangine. Amina. Na iko hata kiloza ya kutokujua ya kujua. Eh? Mama anasaidia tena. Unasikia mtu mkubwa mbele watu wakubwa. Katikati ya watu imani kamati ya watu kubuchi.
Omuntu omukulu okuba ng'oli bute.
Unafanya nini pale bila toboke hata? Na sura tena haiko. Na mimi na watu pepo. Amina.
Amiina.
Iko uharibifu. Wakamata na ndani ya Luka 13 10 alisema huyu mwanamke alikuwa na magonjwa kwa mgongo yake.
Okuba kwonoona. Mu Luka, omukyala ono yalina ebbango.
Na wakati alikuwa na magonjwa kwa mgongo yake, ilikuwa magonjwa muda mrefu.
Bwe yalina ebbango ku mugongo, yali yalwala ebbango okumala ebbanga, ate kyali kimuzitoweredde
Na hii magonjwa ilikuwa imekawia kwake sana. Papa Filemon lazima ningetaka ni Papa Filemon wako. Kale kama magonjwa karibu kazaka. Bora, unasikia.
ebbango.
Ule kuna daktari tuna kiliaka pale. Amen. Kale kaboro ya na ilikuwa hapo.
Eryo ebbango eryo
Kalikuwa ukuta kwake kufanya nini? Kunyoroka.
lyali limulemeredde okumala ebbanga.
Nini kwa ukuta kwako kunyoroka na Yesu, ndani ya Yesu?
Ki ekifuuse ekisenge mu bulamu bwo ekikuleetedde obuteesimba?
Kile kinachonyoroka ni nini? Haleluya. Kuna kitu kinakugunja.
Waliwo ekikuwese,
Amina. Kinakugunja wewe.
waliwo ekikuwese.
Haiko ndio unataka ugunjame, lakini kuna kile kinakugunja wewe.
Si yekka ayagala okweweta.
Na mtu anatembea na gunjama, iko difficile aone mtu ya mbali.
Olaba omuntu atambula yeewese, kiba kizibu nnyo okulaba omuntu weewala, obanga ekiriga.
Inabidi kwanza unyoroke uangalie mtu ya mbali. Utapata ufunuo kwa mbali mbele unagunjama.
Onaalaba otya okubikkulirwa okwewala nga weewese?
Haleluya. Hauwezi kupata ufunuo na unagunjama hivi.
Toyinza kufuna kubikkulirwa.
Pale kuna laani, unafanya kichao. Amen.
Amiina.
Nyoroka. Sio nyoroka bata urefu yako ya kiroho na urefu yako ya kimwili watakusaidia maombi.
Weesimbe, bwe weesimbye n'olaba obuwanvu osobole okuyambibwa.
Kwa mambo ya kiroho tumeongelea pale.
Ebyomwoyo bye njogerako.
Amina.
Amiina.
Wakati unasimama ndani ya Yesu, ndio Mungu atajua position yako ya kimwili na kiroho.
Buli w'oyimirira mu Yesu, awo we tugenda otegeera position ey'omwoyo n'ey'omubiri.
Wakati unasimama ndani ya maombi, Yesu ndiye atakusogelea.
Buli w'oyimirira mu kusaba, olwo Yesu yagenda okusemberera.
Hasogeki mtu anaikala, anagunjama huko mulema.
Tasemberera muntu eyeewese.
Ndio nakwambia.
Watu mabeki.
Ky'ova nti twalabye abantu.
Lakini beki na kunyang'anya beki yako nje. Amen. Simama.
Yimirira.
Ile ina kugunja ile inabidi inatoka.
Ekyo ekikuwese.
Huyu mwanamke Yesu alikuwa anahubiri.
Omukyala Yesu yali abuulira enjiri, yatuuka okubuulira enjiri n'asembera awo.
Wakati Yesu anahubiri, mhubiri kunatokota. Akasogea pale akasikia neno la Bwana. Unasikia mtu ana ufunuo. Amina. Mwanatafuta neno, anekala pale.
Omuntu anoonya ekigambo
Yesu akamwangalia. Mkundi ya watu yote pale.
mu bantu bonna abo n'amugamba obulwadde bwo bufune okuwonyezebwa.
Akasema mwanamke, magonjwa yako ipokee uponyaji. Alisema kwa neno akila kumtilia mkono.
Yamugamba kusa.
Yeah? Alisema kwanza nini?
Yayogera ku kigambo endwadde zo zifune okuwonyezebwa, naye teyamuteekako mukono.
Magonjwa kifanye nini? Ipone. Lakini hakumtilia kwanza mkono. Batu bakaanza nungunika.
Abantu ne beemulugunya,
Huyu mtu unamtia mkono siku ya Sabato juu ya nini?
ono omuntu omusajja ku lunaku lwa Ssabbiiti lwaki?
Nani alipatia permission siku ya Sabato Bayuda wanaanza? Pourquoi? Amina.
Lwaki?
Haleluya. Ni kusema kitu ya wakati unakuja kwa Yesu, kitu cha kwanza inakuwa kwanza unabii.
Kitegeeza nti buli w'ojja eri Yesu kibeera mu bunnabbi.
Ile neno ilitoka juu ya mwanamke ilikuwa kwanza unabii.
Ekigambo ekyo
Hakumtia kwanza mkono, akaleta kwanza unabii juu ya kinyi kinamtesa.
yasooka n'amuwa obunnabbi.
Ndio wakati unafika mahali hapa, Mungu anaanza kufunga kwanza kifungo yako inafungiwa, nyingine inatesa maisha yako mzima, anaanza kwa. Haleluya.
Katonda buli lw'abikulira obunnabbi abaddewo ekyo ekisiba obulamu bwo, akulaga emikisa gyo n'akulaga n'ebyo ebyasiba obulamu bwo.
Amina. Anaanza kwanza unabii yako, nyingine inatesa maisha yako. Mungu anakuonyesha baraka zako, anakuonyesha na kifungo yako. Akaanza kwa mwanamke, akamwachia mnini, ingine inatesa maisha yake nini?
Bwe yatandika n'omukyala ono,
Ningali karibu ipone kwanza. Ilikuwa neno ndani alitamka.
yafulumya ekigambo, funa okuwonyezebwa.
Pokea uponyaji. Wakati Bayuda wakaanza kumwatake Yesu, anasema siku ya Sabato nampatia permission.
Abayuda bwe batandika okumutaka, olunaku lwa Sabbath yani agamba okole ebyo?
Nani mwenye kondoo yake na kondoo yake anaanza na shingo, aiache na shingo na iko siku ya Sabato. Amen.
Amiina.
Sasa kubonesha kama yeye Mungu anafanya kisa nataka, njoo akatia sasa tena mkono.
Okulaga nti ye Katonda n'alyoka amuteekako omukono, okumuteekako omukono.
Ni kusema alifanya confirmation ya unabii sasa akatia nini? Mkono. Wakati tunakia hapo Bethesda, ya kwanza kwako unabii.
Bw'ojja mu Betisayida basooka bakuwa obunnabbi.
Wakati Mungu anafunua kwanza, anakuanzia pale.
Mukama w'abikkula atandikira awo.
Ni kusema iko introduction ya pili sasa.
Kitegeeza kiyingiro.
Wakati tunakia tena kesho, anaanza kazi ya kutia mikono.
Ojja n'atandika omulimu gw'okuteekako omukono.
Na Yesu kuna akili, na ndio Yesu anafanya nini?
Gy'okoma okwatula gy'okoma.
Unasogea deliverance. Shangaa neno la Bwana. Haleluya. Na unasikia namna gani? Mambo yako mzuri.
Owulira otya?
Eh?
Ebintu bitambula.
Mungu apewe sifa. Ya kwanza ilikuwa unabii kwa mwanamke. Pokea kwanza uponyaji.
Ekyasooka bwali bunnabbi.
Alitamka.
Ne baatula.
Alikuwa anatia mkono. Mkono ni kusema confirmation ya deliverance na maisha yako.
Omukono kitegeeza egamba okukonfaminga deliverance ku bulamu bwo.
Inashuka kwa kufungua. Unajua watu wanakuja hapa, ya kwanza sema nilifika pale unabii ya kwanza.
Abantu bangi bajja wano n'agamba natuuka awo obunnabbi bwe baŋŋamba baabuulirako obunnabbi obwo.
Basha nitabiria fasi nyingine, mama leo kuna macho ya nguvu sana. Juu ya nini? Paf. Nani alifunga maisha yako? Mlozi mjamii. Paf.
Ani yasiba obulamu bwo?
Bali kuzika fasi fulani.
Omulogo w'ekika baakuziika mu kifo.
Paf. Ulipandaka kitu fasi fulani balifunga. Baada ya pale Mungu anafanya nini sasa?
Oluvannyuma lw'ekyo ne batandika okulaga emikisa.
Anaanza kuonesha baraka zako. Balifunga baraka zako mshangazi yako. Bunyumba yako ni mama yako ama mama mkwe yako.
Ssenga akola ki?
Amina.
Amiina.
Anaanza kutamka. Anaanza kuongea. Na ndio kisu unapata sasa lumière, unapata mwangaza wa maisha yako.
Olwo n'ofuna ekugamba light oba ekitangaala.
Kusema njoo hivi. Baada ya pale kisi mkono unashuka, iko inaleta confirmation, hii mkono ya nguvu.
Omukono gye gukoma okukka ku bulamu bw'omuntu, omukono gw'obuyinza okukakasa ekigambo.
Kuhakikisha ile neno la unabii ipate na kuvala mwili, maisha yako kwa heri. Amina. Amina.
Amen.
Ndio kwanza unakutana unabii kwa mingi. Unabii kwa mingi sana juu ya kufunula.
Obunnabbi bungi nnyo.
Wakati unafunula pa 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 pa, sio naingia huko ndani, anafunua funua gisi na mimi na Mungu anafunua munabii, na njoo mkono uko unatembea, iko inaleta confirmation, iko inaregeza ile mpepeo, inaregeza ile makamba, na njoo gisi unafanya nini?
Mukama buli lw'abikkula, buli lw'oyingira munda akwata
Unasogea longueur ya saa, mrefu ya saa, mrefu ya siku.
obuwanvu bw'essaawa, obuwanvu bw'olunaku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uvumilivu.
Olina okufuna okubikkulirwa, olina okufuna okusumululwa.
Inabidi kunyenyekea, kutulia. Huyu mwanamke wakati walimtabiria kitu kilifurahisha Mungu na mwanamke kitu kimoja.
Omukyala ono we baamulagulira,
Wakati walisema pokea deliverance ama ufungulivu, ponyesho.
bwe baamugamba funa okusumululwa, owonyezebwe, Yesu n'amugamba owonyezebwe.
Yesu anamwambia ponyesho. Hakutoka naenda, alibakia pale.
Teyavaawo n'agenda, yasigalawo.
Ingelikuwa mimi na Mungu anasema pokea baraka zako na unaziona hivi nyepesi.
Kyandibadde nze naawe ofuna emikisa
Unasema si $30,000 juice. Unasema mimi nabaki mbele Bethsaida. Wacha wale watumishi baba tena hii sema.
ogamba ha n'obula n'obbula nga n'okuwonyezebwa tekusobodde.
Unapotea. Ile magonjwa yanakusumbua sana inapokea uponyaji inapona.
Ne bagamba funa kuwonyezebwa.
Unasema mama mchakazi, leo sikupata muda mama. Siku mbili tatu wiki mzima onekana. Wengine balizala biko hapa, balibeba manyumba hapo.
Nnaku bbiri ssatu wiiki
Ampiga simu aonekana anasema mimi naonyesha mtoto bakia pale. Sote la vita, sasa vita nyingi ya pili itakuya.
Olutalo w'onaategeera olutalo lwo ojja kukomawo.
Atakimbia mama, nilipata vita kabisa, vita makali. Lala pale. Amina.
Amiina.
Amina. Kwenye kuko kibuyu ya asali ndio mnyengelele atafutaka.
Awali ekimuli ky'enjuki
Amina. Kibuyu ya asali atafuta kwenye nyengelele kwenye iko. Ndio anatafuta kibuyu ya asali.
yenoonya ekimuli ky'enjuki.
Unanielewa mzuri? Kwenye kuko Mungu mzima ndio watu wanatafutaka.
Awali Katonda abantu we banoonya.
Sasa pata shida atatafuta, atakuja.
W'onaafuna ebizibu ojja kunoonya Katonda.
Amina. Mwenye shida mnyumba ishaka. Haleluya.
Amiina.
Matthieu.
Matayo nga tumala
Maliza Mathayo 11:28 nasema hivi. Je, ni wote nale na mzigo nitafanya nini? Nitawapumzisha.
28.
Na mizigo.
Mnaosumbuka na wenye mizigo mizito,
Mujje mwenna abalina emigugu emizito egibasumbuwa,
Amina.
nami nitawapumzisha ninyi.
Mukama abawummuze.
Nitawapumzisha.
Tieni nira yangu juu yenu na mfundishiwe nami, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata raha kwa nafsi zenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi sana.
Juu yenu. Na mie ndani. Amina. Raha nafsi.
Amina.
Mzigo wa Yesu ni mwepesi juu ya nini? Wakati uko mnjia ya Mungu, unapita mnjia ya Mungu, anarahisishaka.
Bw'obeera mu kkubo lya Katonda ng'akwanguyiza, tabeera ekkubo libeera.
Haikwake makali sasa ile ujitafutia. Inakuwa rahisi. Maumbrella zinashuka tu hivi. Papa David. Umbrella. Mungu awabariki.
Katonda abawe omukisa.